Rafiki, nakuletea salamu tena kutoka Mtuka Babati. Leo ilikuwa ni siku yetu ya tatu ya semina ambayo tulianza siku ile ya Jumapili. Tumekuwa tuna wakati mzuri, neno limetoka vizuri, watu wamepokea vizuri. Kwa sababu watu wamefungua mioyo yao, iko wazi, kwa sababu kupata mafundisho kama ya kwao ni adimu, hayaji mara kwa mara. Wanapokutana na mtu ambaye anasema anatembea na jina la Yesu na kwamba ameleta ufalme wa Mungu, wanajua ndio fursa walionayo ya pekee ya kuweza kushughulikiwa changamoto zao. Kwa hiyo leo tulikuwa tuna wakati mzuri. Nitakutia moyo kitu kimoja, tafuta somo lilianza leo. Actually masomo tangu Jumapili, lakini leo nimeanza kufundisha fedha na uchumi katika ufalme wa Mungu. Tafuta hilo somo la leo, lisikilize tena na tena na tena, na kuhakikishia litabadilisha maisha yako kabisa. Lengo la kuja huku ilikuwa Yesu kufundisha watu wa Mungu, kufanya wanafunzi wa Yesu Kristo, ama kufanya wanafunzi katika mataifa kwa ajili ya Yesu Kristo. Lakini lengo letu ni kuwatoa watu katika umaskini uliopindukia na kuwaingiza katika utele ambao Yesu Kristo alikuja akafa akaulipia pale msalabani. Na ninafurahi kwamba kiwango na uwezo wa watu kupokea ni mkubwa, na hata unaanza kuona mabadiliko hata wakati unapozungumza na watu. Nami najua mbegu hii njema ambayo imepandwa na Roho Mtakatifu katika mioyo ya watu itamea na kuwa mti mkubwa na kuleta matokeo ambayo yamekusudiwa. Kwa hiyo rafiki, nikutie moyo na wewe, hakikisha kwamba unatafuta hili somo, unafuatilia, unasikiliza, unajifunza. Alafu utakaposikiliza, sikiliza tena na tena na tena, lakini pia chukua hatua, usio msikilizaji tu msaulifu, fanyia kazi. Kwa kweli nimejitahidi kwenda taratibu taratibu ili watu waweze kuelewa. Kwa hiyo ninakutia moyo uende kwenye hilo. Nikutie moyo pia, unapojifunza washirikishe na wengine, usikae tu. Amesema nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili. Tunaanzia wapi? Tunaanza na majirani zetu, tunaanza na watu tunaofanya nao kazi, tunaanza na watu wanaofanya nao biashara. Uhitaji usafiri kilomita nyingi kama tulivyosafiri sisi ili kupeleka Injili. Anza na hapo, alafu baadaye Mungu atakutuma uende huko mbali. Kwa hiyo nikutakie jioni njema, nikutakie jioni iliyojaa baraka, lakini nikukumbushe tena usisahau kwenda ndani kwenye podcast itakuwa imewekwa, kwenye YouTube itakuwa imewekwa, nitaangalia labda na kwenye WhatsApp pia mafundisho yatawekwa uweze kusikiliza. Kwa hiyo nikutakie jioni njema, wakati umefika wa siku kwenda kupumzika. Basi neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe juu yako. Amen.